Kwa hiyo natamani hata wakati mwingine mama ajichanganye basi, yani aseme hata uongo au anidanganye, niambie wewe sio babangu, ili tuendelee na lile jambo letu.
Shetani wewe, khabithi la amal, malun, jagul, shubastit, khayun, bure, punda, fafruki, yahunda.
Siku mbili tatu hizi hapa Mkojani alikuwa na mawazo sana. Yaani alikuwa nikimuuliza kuna shida gani anasema nitakwambia, nitakwambia, nitakwambia. Kwa hiyo ina maana alitaka kumuoa mtoto wake.
Nakwambiaje? Walikuwa wameshafikia yani hali ya, yani ile hatua ya mwisho kabisa. Wamepelekana hadi kwa mama yake, si na ule mtoto ndo si yani wewe. Ni vitu vya aibu rafiki yangu bwana.
Yaani hii ndio inaitwa ya mwaka. Hii ndio ya mwaka hii.
Umkome mwanangu.
Tena ukome ukomae.
Upate mimba uzae.
Eh?
Mwana aruta mparamia ukuta, akhera upo duniani unauza ufuta.
Ah, kumbe ulisikia?
Nilikusikia kila kitu.
Ah.
Tena iwe mwanzo na mwisho.
Kumbe ndio maana ukioga na kuonaga.
Ndio hiyo nakupa hiyo. Ukizungumza kwa upumbavu wako na kutandika sasa hivi. Na hutaamini. Unanielewa wewe?
Baba.
Takuchapa, nitakupiga. Utapachukia. Nataka uwe na adabu na mimi. Uzungumze na mimi kwa adabu. Sitaki tena kusikia ujinga huu. Kwani mtoto na baba yake ni mkali kinoma noma, ni mkali. Ili ni
Baba kuchapana tena kweli baba jamani.
Mwanangu.
Mimi sijafanya hivyo kwa maana mbaya baba. Unajua mimi jinsi gani nakupenda. Sasa kuchapana tena babangu au ina maana sasa hivi unipendi?
Nakupenda mwanangu, lakini sasa angalia.
Sasa mbona
Na upwiru ibilisi huyo.
Njoo hapa.
Mimi nitakuoga na Eva, kwani kuna nini?
Wewe tulia. Naenda kuoga, naenda kuoga, afu navaa vitenge vyangu tu. Wewe vipi?
Sasa mimi sina taulo sasa.
Sasa mbona una taulo? Sasa mbona unakosaje taulo wewe kama wewe?
Haujanunua.
Ha! Mimi nikununulie taulo. Yaani kumbe una wazimu. Sikia, achana na mambo ya taulo. Wewe. Ngoja kwanza. Tabia gani hiyo kama mwanaume? Yaani umetoka kwangu, umehamia mpaka kwa mtoto wako. Umemtafutia mabwana mimi, umeona haiwezekani, unaanza kumtafutia mabwana mtoto wako. Sasa mbona kutafutiana mabwana? Sasa mbona?
Lakini mimi mbona ipo sawa tu kwangu kutokana na yule ameshakuoa na wewe mwenyewe umeshakuwa, kwa hiyo inabidi muwe na mabwana. Ila mimi ambacho nakifanya huwa nafanya ufadhili, kwamba msije mkaingia katika ukoo ambao hauna hela, tukakosa pesa. Kwa hiyo huwa nafanya natafuta wanaume wenye hadhi ambayo inaendana na nyie. Au nakosea?
Kwa hiyo unajiona uko sahihi kabisa yani.
Ah, sana sana. Hivi kwa mfano labda akaja shemeji hapa kanipa shilingi 10,000, nikala chipsi na soda.
Angalia akili yako ilivyokuwa finyu. Yaani wewe uko tayari kuvunjia watoto wako heshima na dada yako heshima kwa sababu ya 10,000 ya chips yai, si ndio? Hivi unajiona uko sahihi kabisa. Hivi mimi najiuliza, hivi wewe au akili yako imeshapungua kidogo eh? Huenda yani una akili, tunaishi na mento hapa hapa hatuelewi.
Haya, mna hajapungua. Mbona mimi niko sahihi tu. Alafu sikia nikwambie na wewe. Unajua huyu Mkojani usimsikilize sana. Atakupoteza na wewe.
Ah.
Atakupoteza. Akili zake unajua.
Nisimsikilize, nikusikilize wewe sasa.
Mimi na madili yangu.
Madini yako, sikiliza bwana. Nimesikia ulivyokuwa na nani hapa mleta tafurani. Sasa wewe endelea. Endelea tu. Unaona Mkojani anakuchekea chekea, anakuchekea. Kuna siku wewe, kuna siku yako. Endelea. Mimi nakwambia, wewe endelea na hiyo tabia kijinga jinga. Mwanaume mzima hovyo. Yaani mwanaume wa hovyo ndo wewe.
Ba, ovyo kaka yako Mkojani kwa sababu anakuwa na wivu wivu akijinga jinga hapo eti kwa mwanae.
Sasa wewe uone hao walitoka mazingira gani? Kwa lazima wewe na ujinga ujinga kama huo. Lakini wewe sasa usichochee moto. Ukiona hivyo, achana nayo mambo ya kutafutia tena inakuwaje yani baba mdogo unamtafutia mwanao bwana. Kweli jamani?
Ah, wale sio wa nchi hii. Yule jamaa mwingine yule Vipuli, anaitwa Daki Vipuli. Ah, yule wa wapi Afrika Kusini yule. Kasomea Ujerumani, akaenda Urusi, baadaye yuko pale Afrika Kusini.
Kwa hiyo huyo Daki nikakuagiza na kwa mwanao, si alikuwa kwangu? Mbona siku yaani wewe Mungu wangu wewe. So jikuta tena tunaanza kuzaliana humu ndani sasa. Huyu anabeba mimba ya huyu, mimi nibebe mimba ya bwana fulani na mwanangu naye abebe mimba ya huyo huyo bwana, si ndio? Kwa mfano tuseme. Alafu kiendelee kama kinachoendelea hapa sasa hivi, si ndio? Si ndio unavyotaka hivyo?
Ah, sio hivyo, sio hivyo. Yaani mimi shida yangu nyie muelewe na watu vibopa.
Sasa mbona vibopa? Sasa mbona?
Sio una pesa.
Sasa nani amekwambia nataka jamani Mungu wangu.
Mambo ya kula kula maharage ndugu yangu hapa na dagaa hivi mpaka lini?
Kwa nini Usiolewe sasa. Olewa wewe. Maana unashadadia kuolewa. Nani amekwambia unataka kuolewa? Olewa wewe basi.
Manina, Manina walahi. Mimi nikaolewa tena? Usi manina wewe. Unachekelea chekelea. Usi manina mbona unaleta mimi nikaolewe? Eh? Nitakuwa nini? Nitakuwa penzi, nitakuwa ile ya ndani nikiolewa. Si umanina huu. Mimi naama hapa, usijikoleshe koleshe, mimi naama hapa. Huu manina sitaki. Usi umanina huu. Eh? Mimi mtu nikolewe kweli ya mtu, nitavua nini sasa? Nitavua ndani au nitavua penzi? Nikishaolewa. Hii nyumba ya kimanina kweli nyumba hii.
Utavua.
Yaani umanina mtupu mundani. Bwana baba tu alifariki. Si umanina, mimi nikaolewe mimi. Nitapiga chini.
Piga.
Nitapiga na nyundo.
Piga.
Umanina.
Alina walai. Sasa mbona manina sasa?
Na siogi.
Usioge, utatumalizia maji bili nasoma hiyo.
Oya babu, habari zako nimezipata mzee. Babu, kumbe wewe ni mtu mbadi.
Mimi si niona kuangalia tu hapo na kuchora.
Kumbe wewe ni mtu mbadi. Ha, sasa sikiliza babu, nimesikia yule mtoto yule aliyekuja pale kati pale kwa dada yake yule, dada yake anaitwa Pendo babu, yule cheupe, mtoto yule mweupe. Baba, si nimesikia umepita naye babangu.
Jennifer yule.
Hii baba. Yule mtoto kwa nishaanza kumuenda mwanangu.
Sasa wewe unaingia anga ambazo huziwezi. Unaona mimi unavyoniona hivi silence killer fulani hivi, unaona? Mimi sio kama wewe. Wewe unaongea sana, hii unashoboko na wewe unaongea sana, unaongea sana. Mimi siongei sana, ni vitendo kwa vitendo.
Sasa mimi si mnyama.
Vitendo kwa vitendo.
Mimi mnyama.
Katoka kunipigia simu saa hizi ataka ibuke geto.
Sasa mwanangu saluti. Yaani hapo mimi nimekweli nimekukubali. Sasa mwanangu, tu siku mbili. Kwa sababu hajakuja hajakaa hata muda mrefu. Siku mbili tu mwanangu ushabatua.
Mimi naswaga brother, naswaga.
Mwanangu. Ah, yaani wewe umetisha ndugu yangu. Sasa sikiliza.
Ngosha ni mmoja tu, Mr. Easy.
Au sio?
Sawa, mimi mshamba Mwanza Mwanza kwenye pori, lakini watoto wakali vibaya mno.
Unawanyoosha. Sikiliza, hapo nasikia mwanangu mtoto anakupenda sio poa mzee. Yaani nimesikia kama mtoto anakuganda. Nimesikia kama mtoto sasa hivi anakuganda. Babu Kumbe wewe ni ngosha, dawa zimehusika hapo.
Hakuna cha dawa swaga.
Au sio?
Babu yangu nilimpigia simu ataniongezea.
Amependa uchebe.
Uchebe nini namkorogea kidogo lakini.
Au sio? Sikiliza mwanangu, yote tisa kumi ni ili hapa mwanangu. Wewe unajua ndo mimi ndo mzee wa mazingira. Wewe umetamba sana na mtoto wako, sio hoje ni sio nani nani, sio umejipigia fresh fresh, mimi si mind wala nini. Na nimeamua kukuachia kwa sababu wewe umeweza. Wewe ni silence, lakini sasa ambacho nataka nikwambie leo mwanangu, kwanza kabla sijakupa hiyo habari.
Ukiona hivyo kuna demu mpya.
Unajua nimeoga mara ngapi saizi hapa?
Kuna leo umeng'aa.
Babu, nimeoga mara 5. Leo nimeoga mara 5 hii nitoka. Yaani sasa hivi nimetoka hapa, nimetoka kuoga mara 5.
Umepita saluni nini mwanangu?
Ah, sasa sijapita ila nimeoga mara 5. Kwa nini unajua nimeoga mara 5? Babu, nimeongea na AMBUNDO fresh fresh fulenga mtoto leo jioni ghetto.
Umeongea na mtoto gani wewe kwanza?
Najipigia. Ha, si mtoto Tete yule mwanangu. Anakuja magetoni leo jioni mwanangu, amini kwamba.
Hapo hapo uongo brother, hiyo ni kamba ndefu. Usinivute.
Muone huyu.
Uongo huo rafiki yangu, hapo hakuna kitu kama hicho rafiki yangu. Tete au?
Hii, huu vipi huyu? Hii muoneni huyu vipi?
Tete wewe
Ni hivi. Tete mimi leo naletewa magetoni nakwambia, yani AMBUNDO ananimalizia kila kitu. Mimi simetoka kuongea na AMBUNDO mida fulani.
umekula bangi wewe. Wewe kijana umekula bangi kwa sababu gani?
Sasa Moshi mimi nimeanza kula leo babu.
Tete humuwezi. Unaelewa vizuri? Na kama unasema sijui AMBUNDO, sijui AMBUNDO, AMBUNDO akuletee Tete. Una akili kweli wewe brother? Yaani wewe kabisa unakaa unamwamini AMBUNDO? AMBUNDO hajakuwa serious katika maisha yake.
Ha. Baba, yani katika watu ambao ni mararu, we ni raru wa kwanza. Yani we ni raru wa kwanza kabisa ndugu yangu, mimi nakwambia.
Nani nitakurarua vibaya sana. Mimi ni raru hapo nitakurarua sasa.
Sikiliza sasa, kwanza nikwambie kitu kimoja. Wewe si unaona mimi uniamini? Sikiliza. Yaani yule mtoto kwanza jinsi alivyo, akishafika ghetto naenda kuoga na kwa mara ya 6. Hicho cha kwanza. Na sasa hapo nakuonesha deo. Hapa nataka nikuoneshe deo. Nakuonesha deo yani. Naenda kuoga na kwa mara ya 6. Alafu naambia sikiliza mama.
Oya, sikia nikwambie sawa.
Subiri sasa nikupe deo babu. Mimi nataka nikupe deo kwanza. Namchukua. Naambia mama, come on baby, unajua I love you so much. Namchukua namweka kwenye kitanda pale taratibu, namkalisha kwenye kitanda pale pop.
Huyu.
Namwambia mchumba, unakula au unakula ndo tukale mwanangu? Mtoto ananiambia baby bwana.
Wewe acha hizo mambo, wewe acha hizo mambo. Labda nikwambie kitu kimoja. Kama unamtegemea AMBUNDO brother, umepigwa. Kama unamtegemea AMBUNDO umefeli.
Na ondoa kabisa sijui nitakuja niwe na Tete na nini. Hicho kitu futa kwenye maisha yako, hakiwezi kuja kutokea.
Unyama ni mwingi.
Lakini tutaona.
Sikiliza mwanangu, unyama ni mwingi. Kama unabisha nakurekodia na Deo kabisa. Na rekodi na Deo.
Nakwambiaje? Nitaona ile Deo, sijui Deo, sijui Deogratias. Wewe kama ukawa utafanikisha hichi kitu brother, na zawadi yako.
Kweli mwanangu?
Haki ya Mungu kabisa.
Oya, mimi ndo kusema ujue mzee. Mtaa mzima wanajua msauzi ni wasauzi wako wawili tu hapa mwanangu.
Hey. Ngosha alichemka pale brother. Ukifanikiwa zawadi yako kabisa.
Ngosha wapi? Sikiliza hawa watoto hapa mtaani wanaume vya mtaani hivi. Vyote ni vipichu tu, tena vipichu vyenye matobo matobo, yani hata wala hata vinichanganya akili. Sikiliza ngombe kitu kimoja. Mimi nataka nikuoneshe. Nakuja na Deo babu. Imeisha hiyo.
Brother.
Nakuja na Deo.
Nitakupa heshima kama Moses Phiri, yani nitakupigia hapa hii.
Hii hapa mwanangu. Hii hapa mwanangu. Mimi nakupanga.
Lakini I swear AMBUNDO muongo.
Oya sikiliza. Mimi ngoja niwahi ghetto kwanza nikatandike kitanda.
Utaniambia
So unajua mwanangu nisha imagine mtoto huyu hapa nishamweka, nishapiga Deo, nishamaliza kila kitu, nitamlamba. Oho.
he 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 he. Watakulamba. He.
Wewe inuka juu. Inuka juu. Inuka juu. Unanipa ghadhabu. Unanitesa. Kosa langu ni nini mwanangu Tete?
Nimefanyaje baba tena jamani, adhabu gani nilokupa?
Unajua hapa tunaishi familia. Kuna vitu mwanangu ukivifanya babako unanitesa. Unaniumiza. Lazima niongee ukweli panapohitajika kuongea ukweli. Wema wangu wa kusema nimchukue mwanangu sinitoke puani. Kwa sababu mimi na wewe kuna kitu kilianza kabla ya huu baba. Ulianza ubebi ndo umekuja ubaba. Sasa haya ni mavazi gani unanivalia?
Lakini sio baba, saizi si asubuhi mimi nimevaa tu na nataka na deki deki hapa. Alafu mimi haya ndo mavazi ambayo nimezoeshwa na mama. Kwa hiyo ukitaka mavazi mengine labda sasa uanze kunishonea kama wewe tuanze kufanana huko ndani.
Ni bora hivyo, nimemtafuta fundi mzuri tu akushonee, anaita mashallah kwa Magomeni Kagera pale, wanashona mavazi hayo yote nashona kwao. Watakushonea majuba, watakushonea kama ni nguo za vitenge, uwe kwenye stara ili uache kuniumiza.
Baba, nianze kuvaa majuba mimi saizi kabisa, majuba kabisa, majuba baba. Hebu nionee huruma.
Na mimi sasa sitaki uwe unavaa hivyo, kwa sababu ukivaa hivyo unanipa mtima. Mtima wangu wa nyongo, wa roho, unaiweka juu kama nakula tambi. Hapa yenyewe umenishtua, utaniua na pressure. Utaniua ukose baba, uje kujijutia baadaye, utaniua makusudi. Kwa hali yako ninavyoiona unataka kuniua makusudi. Kweli mwanangu, kosa kukwambia uje kukaa hapa.
Kosa kuwa baba.
Kosa.
Yaani kukaa hapa sio shida, kosa kuwa baba.
Aha. Sasa na mimi sasa hivi kuwa baby sitaki. Nataka kuwa baba kwa sababu nimegundua ni mwanangu kweli. Na hata nikikaa hivi naanza kuona kweli wewe ni mwanangu. Nikikuona nashtuka. Una mavazi ukivaa nashtuka. Sifurahi tena.
Sasa hapo baba, yani hapo itakuwa kipengele. Basi kama ndivyo mimi nisiwe nafanya kazi za humu ndani kama hizo za kuinama inama za kufanyaje. Yaani nafanya shangazi basi. Mimi niwe nasoma soma tu labda nimefagia fagia uwanja. Otherwise nisifanye kabisa kazi yoyote humu ndani.
Hivi wewe ina maana unashindwa kudeki kwa mguu, unachukua ile tambara la deki ukadeki deki hivi mpaka una deki deki hivi jamani, eh?
Baba, hivi ngoja kwanza tujaribu. Wewe unaweza kabisa ndio ile hiyo kibaza kilivyo kikubwa hiki. Uweke hivi afu uanze kufanya fanya hivi. Kweli baba?
Mbona si fasta tu kama unacheza cheza za mapiano zile za mitungi mitungi.
Alafu nikuta shangazi nikuta nafanya hivi ataniacha salama yule.
Wewe ukijinyonga nyonga hivi wa shangazi yako kitu gani kitakachomuumiza kwenye mwili wako? Si unajinyonga wewe mwenyewe?
Ah, baba bwana mimi basi kama ndio hivyo ndani mimi nisiwe nafanya kazi yoyote basi nisiwe nafagia nisiwe na deki nikae tu.
Kubali maelekezo unaelekezwa na babako kwa sababu ndo wa kwanza kuona jua, elewa hilo.
Mimi mwenyewe najikaza tu ndani nauza roho kukaa na wewe basi kama baba. Ungejua ninavyokupenda wewe.
Kosa kuuza roho au kwa sababu ulizoea kuuza mwili, kuuza roho unaona tabu gani hapo? Unaelekezwa maisha ya kuishi na babako.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I Can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too